Thank you, thank you.
Asanteni sana, harambee, harambee, asante sana.
Thank you. One time. Mheshimiwa Mwafrika ni mjumbe wa Roysambu, Nairobi. Kwa niaba ya watu wa Nairobi sema jambo, ama Mheshimiwa Gakuyo hajaongea kweli all the way. No.
Haya, watu wa Changamwe, harambee! Okoa Payslip, okoa barabara, okoa hospitali, okoa elimu.
One time. One time.
Harambee!
One time.
Harambee! Asanteni sana watu wa Changamwe.
Asante Mheshimiwa Gakuyo kutoka pia Embakasi. Wabu wenu ndio hawa. Haya Gakuyo, thank you.
Haya, Changamwe, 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 inua mkono tusalimiane hewani, hewani, hewani. Haya, mpokee salamu kutoka Nairobi. Mshapokea? Basi huu mnaita Kasongo, mimi namuelewa vizuri. Kule kwangu amepora eka 1000 ya kaunti ya Nairobi kule Ruai. Uhuru akarudisha, yeye amechukua kibali ameiregesha kwake. Hiyo ndio shamba ya kwanza tutanyang'anya yeye serikali ijayo. Tunakubaliana? Amerudi amebomolea wa Nairobi manyumba kwa wote area za maji. Yeye anataka kujenga manyumba yake inaitwa affordable housing, kule amebomolea watu manyumba. Ni kama wale ambao wamebomolea ni Wasomali, anajengea Wakenya. Tunamwambia wewe William, kwanza uweze kukubali kwamba utimize ahadi ya mahakama. Mahakama ilipeana ahadi kwamba watu walipwe ridhaa. Wewe hujalipwa wenye manyumba ulipomolewa. Kabla ujenge manyumba, lipa wenye manyumba pesa yao. Huyo mtu mnajua historia ya Weston. Weston alipora. Sasa hivi anasema Weston ilipwe pesa. Tunasema kama kuna mtu wa kupora mali, huyu ni namba moja. Umesikia amepora msitu wa Nairobi wa Ngong, amepora msitu ekari zaidi ya 2000, anajenga mahoteli. Mtaruhusu Mkenya namna hiyo? Mumeona yeye akipiga marisasi watu kule Kipsigis, watu watoka kwa mashamba. Sasa tamaa ya rais kama hiyo, tunasema muhula ni moja na hakuna mbili. William, one term.
One time.
One term.
One time.
Asanteni watu wa Coast.
Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani na Deputy Minority Leader National Assembly.